Haya ni mapinduzi makubwa katika huduma za afya hapa nchini yanayotolewa na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Katika uboreshaji huu wa huduma za afya, Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila imekuwa ikionyesha umahiri wake wa kutoa huduma bora za afya, ambapo Novemba mwaka 2022 Hospitali ya Taifa Muhimbili tawi la Mloganzila ilizindua huduma ya uwekaji wa puto katika sehemu ya chakula inayosaidia kupunguza uzito kwa watu wanaozidi uzito wa kilo 100 na zaidi. Huduma hii ya matibabu imekuwa kivutio kikubwa kwa wengi wenye uhitaji kutokana na ubora wa huduma hiyo ya puto ama balloon, ikichochewa na uwepo wa vifaa bora na vya kisasa sambamba na uwepo wa madaktari bingwa katika hospitali hiyo. Naibu mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Juliet Magandi, amesema kuwa uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika hospitali umesaidia kwa kiwango kikubwa kuweza kuvutia raia wa kigeni kupata huduma za kimatibabu katika hospitali ya Muhimbili.
Tumeanzisha kliniki maalum ambayo inaitwa Lipid and Obesity Clinic. Kwa hiyo hawa wagonjwa wote ambao wana uzito uliopitiliza ni lazima wapite katika hii kliniki maalum kwa ajili ya kupima kiwango cha mafuta katika damu. Kwa hiyo watakapokuwa wamepita kwenye hii kliniki na kupata ushauri, kwa wale ambao wana indication ya kupunguza uzito kwa njia ya kuwekewa pulizo au puto, basi wanaonwa na timu yetu maalum ambao ni timu ya wataalam ambao wamejipanga kabisa. Hii inahusisha timu ya wataalam wa upasuaji, wa anesthesia, timu ya nutritionist ambao hao kwa pamoja, mgonjwa au mteja anapopokelewa, anapokelewa moja kwa moja na kupelekwa kwenye chumba maalum ambapo hii timu yote ambayo tunaita ni multidisciplinary team wanamuona huyu mgonjwa kwa pamoja. Na wakishamuona wanamfanyia evaluation yote, wakiona kwamba sasa ana fit kwa ajili ya kufanyiwa haya matibabu, ndio wataalamu wanaendelea na matibabu. Tangu tumeanza hii huduma, kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na ndio maana sasa ikatulazimu tuweke kambi maalum kwa ajili ya kutoa huduma hii. Kama hivi leo mnavyoona, tangu asubuhi tunawafanyia wagonjwa 6 na tutaendelea mpaka Jumatatu na hii camp. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania au na mtu yeyote nje ya nchi ambaye ana uhitaji wa hii huduma afike hapa Mloganzila. Tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia.
Kempu maalum ya madaktari bingwa imeteuliwa kuweza kutoa huduma ya uwekaji wa puto. Akiongea kwa niaba ya madaktari bingwa wanaotoa huduma hiyo, Dr. Eric Kimaro amesema huduma ya balloon imewafikia wengi mpaka nje ya nchi na haya ni matarajio yao.
Kwa hiyo tunaamini huduma hii kwa wenzetu inayo kuna mapokeo makubwa zaidi, kwa sababu wako mbali pamoja na uchache wao wakuja hapa, lakini watakuja. Na Watanzania sasa hivi mkurugenzi amesema mpaka tutakapomaliza hii kambi maalum tunaweza tukawa tumezidisha wagonjwa zaidi ya 26 mpaka sasa. Kwa hiyo naamini mapokeo ni makubwa. Tumekuwa tunapata simu nyingi sana, tumekuwa tunaona wagonjwa wengi sana. Kuna watu wanakuja. Leo kaja mtu kutoka Arusha, kafunga safari kutoka Arusha, kaja, tumezungumza naye, kamwacha mtu ambaye anahitaji baluni kwa sababu ya uzito wake na nini, kamwacha, akaja kuulizia process anafanyaje. Tumempa contact, najua ataitangaza huko.
Zuhura Mawona ni mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga Mloganzila. Amesema huduma za afya za hospitalini hapo hutolewa kwa faraha kwa watu wanaofika kupata huduma hiyo.
Wagonjwa wetu wanapofika pale chini kwanza, kama ilivyoelezwa kwamba tunawapa simu ambazo tunakuwa tuna mawasiliano nao. Wakifika pale ground floor kuna dedicated nurse ambayo tumemweka, muuguzi ambaye anawapokea. Baada ya hapo atawapeleka sehemu ambayo imepangwa yeye kuonwa na ile timu ya madaktari. Baada ya vipimo vyote, kwa kweli atakuwa hazunguki, lakini wakati wa mizunguko hiyo kutoka chini kwenda chumba cha madaktari, lakini kwenda wodini, tumetenga lifti maalumu kwa ajili ya hawa wagonjwa kwa sababu hatutamani wakutane na wagonjwa wengine. Lakini hata anapotoka upande, akishatoka wodini, tukimweka wodini tunamshusha kwa lifti maalumu ambayo tunahakikisha inatoka sehemu ambako wagonjwa hao wanalazwa hadi chumba ambacho wagonjwa watafanyiwa hiyo huduma. Kwa hiyo atakapotoka hapo moja kwa moja anarudi chumba, vyumba special ambavyo tumeviweka na hawaonani na watu.
Kwa hiyo kwa upande wa privacy tunaomba tuwahakikishie kwamba tumejipanga vizuri.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya kitaifa ya utalii tiba Tanzania, Bwana Abdul Malik Molel, amesema kamati imejiridhisha na ubora wa huduma zinazotolewa Mloganzila na tayari kamati imeanza kutangaza huduma hizo nje ya nchi.
Madaktari bingwa hawa wanapokuwa wamehojiwa na nyinyi wanahabari, tunakata vile vipande, tunavitafsiri kwa lugha ya Kifaransa, kwa lugha ya Kikomoro na kule ambako tuna target, ili watu watufahamu. Sio watufahamu kwa kumpromote dokta, ila watufahamu kwa huduma bobezi ambayo inatolewa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na niwahakikishie tu kwamba tayari kazi imekwisha fanyika na tayari daktari bingwa anayehusika na uwekaji wa baluni amekwisha fanya mahojiano mengi yenye kujibu maswali, sio tu kwa nje ya nchi, hata kwa wale wanaohitaji ambao wamo ndani ya nchi. Kuna watu wako mikoani wanataka kuuliza maswali, wanataka kujua kabla ya kuja, wengine wana hofu. Kwa hiyo mifumo mbalimbali kwa kutumia nyinyi wanahabari na vipindi vidogo vidogo, klipu ndogo ndogo zinazohusiana na maswali ambayo ni hofu kwa jamii, yamekuwa yakijibiwa na muda sio mrefu yataanza kusambaa, ili basi kujua nini kinachoendelea katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili katika tawi hili la Mloganzila. Basi kila mmoja badala ya kufika na kuuliza, pia una uwezo wa kupata taarifa kule kule uliko. Sisi kama kamati jukumu letu ni kushauri, lakini tunachokishauri kwa ukweli kimekuwa kinafanyika na huduma na wahakikishia ni bora zaidi yanavyofikiriwa. Hatuna utofauti wa aende India, aende Uturuki na afanyie Mloganzila. Utofauti mkubwa ni gharama. Ukienda kule gharama kubwa, ukija hapa gharama ndogo, na garanti ndani ya siku moja procedure imekamilika.
Kwa sasa huduma za madaktari bingwa wa hapa nchini zimekuwa kielelezo tosha kuwa nchi ya Tanzania imejitosheleza katika utoaji wa huduma bora na kuondoa dhana ya kufuata matibabu nje ya nchi ambayo yamekuwa yakitumia gharama kubwa. Na hivi ndivyo maono ya Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha utalii wa kimatibabu yanavyoendelea kuonekana.